Moja kati ya sakata ambalo sasa hivi limekuwa tamu zaidi na hot huku mitandaoni bwana ni pamoja na sakata la Diamond Platnumz kukiri ama kuonyesha kwamba kwa kweli yeye alimkosea bibi Zuchu na ndio maana Zuchu aliamua kuondoka. Lakini hii yote inatokana na shinikizo kubwa ambalo mama yake Zuchu Khadija Kopa aliliweka ama alimuonyesha Diamond Platnumz. Of course tunajua kwamba kwa Khadija Kopa alikuwa na misimamo mikubwa sana ya kumake sure hataki kumuona mtoto wake anarudi tena kwa Diamond Platnumz kwa sababu vitu ambavyo alivyomfanyia vilikuwa ni vitu vikubwa na ambavyo kiukweli havifikiriki, na Diamond Platnumz alikosea pakubwa mno. Sasa Diamond Platnumz bwana, baada ya kuomba msamaha kwa muda mrefu sana na kuonyesha nia ya kutaka kurudiana na mke wake huyo Bibi Zuchu, mama yake hatimaye aliamua kukunjua. Khadija Kopa alimkunjulia mtoto wake na kumwambia arejee kwa mume wake wakaishi na walee mtoto wao. So system bwana, Diamond Platnumz ameamua kufunguka ama amekuja kuongea kuhusiana na sakata hilo ambalo yeye alikuwa amelifanya, na kitu gani ambacho amekiongea Diamond Platnumz bwana, tuko hapa kukusanua. Lakini sasa kabla sijakusanua bwana, nikukumbushe tu kama haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata matukio yetu. Waswahili bwana walisema kwamba kwa majuto ni mjukuu, na iko kitu bwana, kiukweli Diamond Platnumz kilimkuta 100%. Of course alijuta sana kuona anaachana na bibi Zuchu kwa sababu yeye na Zuchu tayari walikuwa wameshazaa mtoto mmoja. So sasa hivi baada ya Diamond kusamehewa na kuona Zuchu amerejea nyumbani, basi amezungumza ama amekuja katika Insta story yake na kuandika kwamba kuwa sirudii tena makosa. Of course najua nilikosa na nilichokifanya kimeniumiza sana na wala sitaki kuona nikirudia pale ambapo nilipokosea. So Diamond Platnumz bwana anaonekana anajutia kwa kitu ambacho yeye amekifanya kwa mke wake Bibi Zuchu, lakini this time tunajua kwamba kwa tayari wawili hawa wameshasameheana na maisha yanaendelea, na swala kubwa linaloendelea sasa hivi katika familia ni baadhi ya zawadi na shukrani ambazo Diamond Platnumz anampatia Bibi Zuchu, lakini vile vile Diamond Platnumz alikuwa akimpatia ama anampatia mtoto wake ambaye amezaa na Bibi Zuchu, lakini vile vile na wazazi wao pia wanaendelea kuhangaika ama kupambana ku make sure wanapata jina zuri ambalo watakalompa mtoto wao, na vile vile wanaendelea kupambania swala lao la 40 ya mtoto wao. So mambo yapo mengi kuhusiana na sakata hili la mtoto wa Diamond Platnumz na Bibi Zuchu, lakini pia sisi tutaendelea kufukunyua ama tutaendelea kutafuta kila kitu ambacho kinachoendelea kuhusiana na sakata hili na tutakupatia ama tutakurejeshea hapa katika chaneli yako hii. Lakini vile vile nikwambie tu kwamba kwa bado kama haujajiunga na familia hii, basi haujachelewa, nafasi bado unayo. Cha kufanya tu wewe bonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata matokeo yetu. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wetu, basi nikuombe tu dondosha comment yako hapo chini na utuambie katika sakata hili Diamond Platnumz bwana amefanya uungwana kiasi gani, na je kama amekosea utuambie amekosea kiasi gani, na sisi tutaijibu comment yako. Have a good day, see you till next time.